Makofi. Lakini pia mnatabasamu linavutia, walioshindwa ni kama wameshindwa. Alafu tulioibiwa kwanza ndo habari hatuna, maisha yanasonga. Peoples, naomba mpokee salamu. Salamu kutoka Dar es Salaam, makao makuu ya chama, kutoka kwa ndugu kipenzi, rafiki, kiongozi, mpambanaji, anaitwa Tundu. Peoples. Alianza kuwasalimia kabla hajashinda. Aliponiona Dar es Salaam akawaambia, hivi watu wangu wa kule Kirando hawajambo? Nikaambia hawajambo, wanakusalimia sana, waambie nitakuja. Siku moja kabla ya uchaguzi akaniambia, hivi pale panaitwaje? Nikamwambia Kabwe. Akasema no, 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 no. Nikamwambia Kirando. Kirando. Akasema walinipa samaki wale watu wa Kirando, waambie mimi nawakumbuka sana na nitakuja kuwasalimia. Wanajeshi wa Chadema, wakina mama wapambanaji, tumekutana hapa leo kwa jambo kuu hili. Jambo kuu hili. Jambo lenyewe ni maandalizi ya kuelekea siku ya wanawake duniani. Ndio. Jambo hili huwa linafanyika kila mwaka mara moja na hufanyika mwezi wa tatu. Mwaka juzi maadhimisho haya tuliyafanya mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Moshi, manispaa ya Moshi. Mwaka jana tulifanya jiji la Dodoma. Mwaka huu sherehe hii kitaifa itafanyika kanda ya Pwani, Dar es Salaam. Sasa maadhimisho haya tukisikilizana vizuri tutaelewana. Maadhimisho haya huwa yanafanyika kuanzia tarehe 1 mwezi wa tatu, lakini hitimisho lake huwa ni tarehe 8 mwezi wa tatu. Mimi mbunge wenu, mwaka jana nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha kukamilisha adhimisho hili pale Dodoma, na mwaka huu kikombe hiki kimenirudia kuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha. Peoples, nilitamani kikombe hiki kiniepuke, nikijua mimi nina jambo langu kwa wananchi wangu, na ndio maana wengine mliopiga simu, kwa nini hujagombea mwenyekiti wa BAWACHA Taifa? Kila mkoa walinipigia simu, lakini niliwaambia huu ni muda wa kuonyesha utume kwa wananchi wangu. Nikiwa kiongozi wa kitaifa sitaweza kuwajibika jimboni kwangu. Wapo ambao hawakunielewa, wakasema Aida ukimwambia hili jambo haelewi. Walikuwa hawajui namna gani naitafakari Nkasi Kaskazini na watu walionipa heshima hii. Jukumu hili ni kubwa. Nikipewa tena nafasi ya mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, ningewaacha nikabaki na mambo ya kitaifa. Lazima nifanye kazi ya utume kwenye jimbo langu. Hizo nafasi zipo tu kama Mungu alipanga. Lakini wakati huu ni muda wa mimi kuwa karibu na wananchi wangu. Kwa hiyo kwenye kikao chetu cha juzi tumefikia makubaliano ya kwamba Sumbawanga tutaazimisha tarehe 2 mwezi wa 3 na Kirando tutaazimisha tarehe 4 mwezi wa 3. Sasa watu wa Sumbawanga wakatueleza, wakaniambia, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, sisi tutaenda kuwaona watoto yatima. Tukitoka kuwaona watoto yatima, basi tutakaa kidogo tunywe soda, tutaagana, maisha mengine yaendelee. Viongozi wa jimbo hili na wilaya wakasema sisi mwenyekiti wetu wa mkoa ndio mbunge wetu, tutawashawishi watu wa Namanyere kwamba watu wa Kirando walitoka Kongamano ni zamu ya watu wa Namanyere kutoka kwenda Kirando tukaadhimisha siku ya wanawake. Na kweli jana wakati nimetoka Dodoma nimefika tu nikafanya kikao na wanawake. Kile kikao tumemaliza usiku. Wanawake wa Namanyere kwa maana ya zile kata tano bila hiana walisema ni zamu ya sisi kushuka Kirando. Tuambieni Kirando tuko tayari. Sasa tuwaulize wana Kirando, mko tayari? Mko tayari? Asanteni sana.
Nimepewa jukumu la kukulinda wewe na naahidi mbele ya Mungu Chadema nitakulinda mpaka kufa.
Katiba mpya kupenda sana, nzuri sana, katiba mpya penda sana, nzuri sana, tunataka tume
Aida! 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 Aida!